Tolewa kwao ni kumuona Mike Mbuvi Sonko. Na sisi tumekuja wengine kule tunatoka ni mwisho wa Kwale, lakini nikasema kama ni Sonko yule ninayemuona akisaidia wananchi Kenya hii, lazima niende. Mimi nikiwa kiongozi pia nimekuja na kina mama viongozi kutoka constituency ya Kwale. Nimekuwa katika chama cha PAA, kikauzwa, sijui kilipotelea wapi. Nilivyosikia ya kwamba kuna chama lakini kiko na Michael Mbuvi Sonko, nilifanya bidii kujiregister karibu yani wiki nzima, kila nikijaribu havina, nikasema vitakuu. Mpaka mwisho nikampigia simu jenerali nikamwambia nishaingia. Mimi sasa ni full member wa hii chama ya NDP na ninaipenda na tutaisukuma mbele. Lakini nataka niseme hivi, Bwana SG, kuna kijana amekuja hapa akaombewa nafasi kule national government katika ile timu, ile komiti nzima ya NEC. Bwana SG, tunaomba pia mama wa Kwale naye pia afike pale, naye pia akisimama ajisikie ya kwamba ni sura ya Kenya nzima kutoka Kwale County. Yale yanayopangwa kule, mama wa Kwale naye ayabebe aletee kina mama wa Kwale, na mama wa Kwale akileta, watoto pia watakula, wazee wetu pia watakula, ndivyo sivyo? Ehe. Sasa lingine nataka niseme hivi, hiki chama tunaomba kisimame kama chama, msitubebe hivi mkatufanya kama yale ya mapaa pale kaporomoka. Msitubebe hivi mwisho wa kuisha tukaenda kujikuta tumeshuka stage inayoitwa It's a Face. Nafikiri watu wa Kwale nikisema It's a Face, nafikiri mnajua. Mnajua mjui? It's a Face. Hatutaki kushukishwa It's a Face. Ama mnataka kwenda kushukishwa It's a Face? Ehe, nafikiri Bwana SG kama hutaelewa hiyo It's a Face, ukiuliza one of your, hata ukiuliza Mheshimiwa Ndeti atakwambia It's a Face ni nini, na hakika anajua. Kwa hivyo msitubebe mkaenda kutushukisha kwa It's a Face. Tunakataa sisi kina mama kwa sababu tumechoka. Sisi kina mama unaotuona tunaweza kupewa fagio tukafagia karibu miezi 6 tukalipwa shilingi 2,000. Hiyo ni dhulma, si dhulma? Yaani tuingie mavumbi miezi 6 tupewe 2,500. Bwana SG, usitushukishe It's a Face, tumekataa. Alafu nataka pia nizungumze na the party leader, upeleke salamu ya kwamba mimi kama kiongozi wa kina mama nimesema hii sio Kwale. SG bado hujakuja Kwale, bado hujakutana na watu wa Kwale. Hawa ni kidogo sana hawa. Watu wa Kwale bado wako, na unatakiwa uje ukanyage constituency ya Kinango uone watu wa Kwale. Mimi unavyoniona hivi Bwana SG, nilisakata mpaka katika constituency ya Kwale nikapata mbunge kutoka kwa chama cha PAA kikiwa kipya, na nikapata madiwani wawili katika constituency. Katika zile wodi 7 za Kinango kuna madiwani wawili ambao walijitokeza, walishinda na chama cha PAA.